Rani ya Manga, ngoja kwanza nicheke.
Ngoja kwanza. Sasa hiyo ambavyo anasema anacheka sasa yeye, sisi ngoja kwanza twende moja kwa moja kwa mwenzetu Ally Muft akiwa pale uwanja wa Benjamin na mashabiki social. Na kuja kuona hali ikoje pale uwanjani. Ally Muft, karibu sana.
IK the host.
Niambie shabiki social namba moja wenyewe kindakindaki.
Na hapa kiukweli ndipo unapoweza kuwapata wale mashabiki social ambao wamekuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya sherehe za wananchi leo hii.
Tuambie hali ikoje mpaka sasa hivi?
Yes, kwako wewe IK the host pamoja na Abu Yusuf ama Abubakari Yusuf. Nimeona pia mashabiki wa Yanga hapo, Godi Yanga mkiliendeleza gurudumu hili la shabiki social. Sisi bwana tupo katika upande wa geti D, upande kama wa kusini hivi mwa uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ambako nyuma kule unaweza ukaona uwanja wa Uhuru. Eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo mashabiki wa Yanga ambao pia ni mashabiki social wanatumia hapa kuingia katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa. Utaratibu uliopo hapa muda huu tayari mashabiki wameshafunguliwa mageti kuweza kuingia uwanjani, na wanachotakiwa kukifanya wanafuatisha utaratibu kule, unaona wanapanga foleni kule, wanaingia kwa foleni, wanapita humu, wanakaguliwa kiasi hapa, alafu ukifika hapa hutakiwi kusimama hapa, ni moja kwa moja kuingia huko ndani ili uweze kuzishuhudia zile burudani ambazo zimeandaliwa na Young Africans katika siku yao leo ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Yes.
Kama unavyoweza kuona wengine wamepanga foleni kule, hakuna rapsha ya aina yoyote. Hapa unakaguliwa kidogo, kwa wale wa jinsia ya kike wanakaguliwa pale kule na wanawake, kwa jinsia ya kiume wanakaguliwa na wanaume wenzao hapa. Watu wa ulinzi na usalama wanafanya kazi yao bila bugdha ya aina yoyote. Wacha tuzungumze kidogo na baadhi ya mashabiki. Wa Yanga. Bwana, mambo vipi?
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliki.
Upo vizuri? Twende huko, twende huko, twende huko ili siweke foleni hapa.
Niko vizuri.
Upo vizuri mzee wangu?
Niko vizuri kabisa.
Unatokea wapi wewe?
Natokea pale Makurunge.
Unatokea?
Makurunge, Makurunge.
Umefika hapa toka umefika, kuna rabsha yoyote umekutana nayo?
Hapana kabisa, walao ambao wapo mbali, ambao na washauri, ambao wapo Kibaha, ambao wapo bado wapo njiani, barabara iko vizuri, utaratibu uko vizuri kabisa. Na washauri ambao wapo mbali kabisa waje wasogee karibu, tuangalie wananchi leo. Leo tunakiwasha, leo ndio siku yetu. Walikuwa wanasafisha uwanja, leo sasa sisi tunawaonyesha jinsi tutakavyofanya. Wamesafisha uwanja juzi, walikuwa wanasafisha makopo yote, leo tutakiwasha uwanjani kabisa.
Sawa.
Karibia kabisa waone uwanjani mambo mazuri kabisa.
Sawa sawa sawa. Bwana jamaa anasema walikuwa wanasafisha uwanja. Bwana sogea mwanangu hapa. Mambo vipi?
Kwema kwema.
Na uzi wako mpya kabisa.
Ya.
Ndio maana unatabasamu.
Ndio.
Kwamba umetia uzi mpya ndio unakufanya utabasamu.
Sana sana.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Amos Paulo.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Mabibo, Dar es Salaam hapa hapa.
Mabibo, Dar es Salaam hiyo. Umefika hapa, huko ulikotoka hali ipoje barabarani?
Ah, so poa. Yaani kwanza kuja huku tumepanda nani boda boda, maana magari yamefurika, ni foleni sana.
Heka heka ni nyingi.
Eka ni nyingi sana. Yaani barabarani sehemu ya
Upo live hapa kwenye kipindi cha Shabiki Social kupitia AzamSports1HD. Wewe kama shabiki wa soka, leo inatazamaje siku yako ya kilele cha wiki ya mwananchi?
Ah, kwa kweli, yani kwanza cha kwanza sijaifika hapa. Yaani leo ndio sijaifika hapa.
Hujawahi kufika hapa? Na ushawahi kuhojiwa na Azam TV wewe?
Ah, bado.
Ndio mara ya kwanza. Unajisikiaje kuhojiwa na Azam TV?
La sana la.
Raha sana. Hebu waambie wa mtaani huko kwamba watazame AzamSports1HD.
Ah!
Kwa yule ambaye hajalipia kisimbuzi chake, unawaambiaje?
Naam, naam. Ah, yani kwa yule ambaye hajalipia kwa kweli anapitwa na uondo mkubwa sana.